Taasisi ya kuzuia na kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imewafikisha katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Katavi watumishi 7 kwa tuhuma za wizi wa fedha kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 1.23. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka 2023 imetajwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Gway Sumaye na mwendesha mashtaka Gregory Mhangwa, ambapo amesema watuhumiwa hao wanashtakiwa kwa makosa matatu ya kujihusisha na genge la uhalifu, uhujumu uchumi na wizi. Mhangwa ameeleza kuwa washtakiwa hao walishirikiana kutenda makosa hayo kati ya Novemba 1, 2022 hadi Agosti 11, 2023 huko katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe kwa kudanganya kuwa walikuwa wakiwalipa wakandarasi waliofanya kazi katika halmashauri hiyo na kuisababishia hasara halmashauri. Washtakiwa wote hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na washtakiwa wote wamerudishwa rumande hadi Septemba 4, 2023 kesi hiyo itakapotajwa tena katika Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga.
Watumishi hawa waliofikishwa mahakamani leo wapo 7, ambao wa kwanza anaitwa Kanuti Hippolyte Masindiko. Huyu ni afisa TEHAMA ambaye yuko ofisi ya manispaa ya Mpanda, lakini alipewa mamlaka ya kuitwa Aproda. Aproda ni mtu ambaye anapitisha madai yoyote ambayo yanatokea kwenye halmashauri, ambayo yalikuwa yanatokea kwenye halmashauri zilizoko katika mkoa wa Katavi. Amepewa mamlaka hiyo na TAMISEMI kwa ajili ya kuupload taarifa zote za malipo zinazopita kwenye mfumo. Kwa hiyo katika swala hili alihusika katika kuupload malipo haya ambayo yalikuwa ni ya ubadhirifu bila kujiridhisha kwamba haya malipo hayastahili. Lakini pia amehusika katika mchakato wa unufaikaji na hizi pesa zote ambazo zimekuwa zikipita kwenye mfumo. Mtumishi wa pili anaitwa Michael Matthew Katanga. Huyu ni mtumishi wa halmashauri ya Mpimbwe na yeye ni keshia katika hiyo ofisi, na amehusika kwa namna hiyo kwamba alihusika katika mifumo kwa kusaini zile fomu ambazo zilikuwa zinahusika katika malipo haya, na wote kwa pamoja wamejinufaisha kwa sababu waliunda genge hilo la uhalifu. Mtumishi wa tatu anaitwa Tumaini Richard Misese, aka Richard Tumaini Misese. Huyu ndiye alikuwa afisa TEHAMA wa mkoa. Yeye ndo alikuwa anatoa token, anatoa vibali vya kuruhusu malipo haya kufanyika kwenye mifumo. Taratibu zote za malipo yanayofanyika kwenye mifumo yalikuwa kibali kinatolewa na huyu Misese. Lakini baada ya kufanya huu uhalifu alihama na kuenda kufanya kazi katika shirika la masoko Kariakoo. Tunashukuru Mungu, TAKUKURU ina mikono mirefu, tulimkamata huko na kumrejesha, na leo ameungana na wenzake kwa kufunguliwa shtaka hilo. Mtumishi mwingine anaitwa Maira Samson Oromba. Huyu ni anaitwa expenditure accountant katika halmashauri ya Mpimbwe. Wote wameshiriki kwa pamoja. Alikuwa akihusika katika upitishaji na uidhinishaji wa malipo mbalimbali, lakini wamehusika kwa pamoja kugushi majina ya walipwaji. Kumbe walikuwa wanalipwa watu ambao walikuwa wanahusika nao kwa ajili ya kuweza kujipatia pesa ziweze kuzunguka zirudi kwao, wakidanganya kwamba wanalipa mafundi. Mtu mwingine ni Emmanuel Damas Saranga. Huyu ni mhasibu katika halmashauri ya Mpimbwe. Kwa pamoja wameshirikiana katika kutenda uhalifu huu. Lakini namba 6 ni Laurent William Sunga. Huyu ni mhasibu katika idara ya afya hapo halmashauri ya Mpimbwe, lakini kwa pamoja wameshiriki kutenda huu uhalifu na kuunda genge la uhalifu, na ndio maana wote wameshtakiwa kwa pamoja katika makosa hayo. Mtu wa mwisho namba 7 ni Masami Enduru Mashauri. Huyu ni mweka hazina wa halmashauri ya Mpimbwe ambaye ndio muidhinishaji mkuu wa mapato na msimamizi mkuu wa rasilimali zote za fedha katika halmashauri ya Mpimbwe. Kwa namna moja ama nyingine wameshiriki kwa pamoja kutengeneza genge la uhalifu na kufanikisha wizi wa hizi pesa zote bilioni 1,232,000,000 bila kujua kwamba kosa wanalolifanya ni kinyume na sheria na wanataka kujinufaisha. Lakini tunashukuru uchunguzi umejiridhisha na kufanikiwa kuyaweza kuyabaini hayo yote, na ndio maana imefikia hatua ya kufunguliwa mashtaka hayo.
Washtakiwa wakiwa watumishi wa umma kwa pamoja kwa vitendo vyao hivyo waliweza kuiba kiasi cha shilingi bilioni 1,232,408,689 kiasi cha Kitanzania. Maelezo kwa kifupi ya hili kosa, kwa kuwa washtakiwa walikuwa ni watumishi, hivyo wamekiuka kifungu cha 270 ambacho ni wizi ukiwa mtumishi wa umma. Kwa hiyo kwa pamoja waliweza kuiba kiasi hicho cha fedha ambacho tumekifafanua. Baada ya kufungua shauri hili, kwa kuwa shauri limefunguliwa Mahakama ya Hakimu Mkazi ambayo haina mamlaka kusikiliza shauri hili. Shauri hili linategemea kusikilizwa Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga. Kwa hiyo shauri kwa leo limetajwa na washtakiwa hawajajibu chochote kwa kuwa mahakama haina mamlaka, lakini pia washtakiwa wameshindwa kupata dhamana kwa kuwa mahakama haina mamlaka. Kwa hiyo shauri limetajwa tena, litakuja kutajwa tena tarehe 4 mwezi wa 9.